Ni siku nyingine tena tumerudi kuendelea kupata mwendelezo wa barua kutoka kwa mwanetu ambaye yupo jela, ameshindwa kujitambulisha jina lake, ila ameamua kutuandikia barua ndefu sana yenye funzo kubwa. Naomba ungana nasi, endelea kufuatilia, na kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, itakuwa vizuri pia ukasubscribe na ukaweka notification on ili usipitwe na barua hii. Lakini kama tulianza pamoja vizuri, tuendelee pale tulipoishia, na kama ndo unaanza, unaweza ukagusa jina la Gamideetz hapo chini ili uingie kwenye walu yangu ambako moja kwa moja utaanza kupata simulizi hii kutoka sehemu ya kwanza, ya pili na utafika hii ya leo ambayo ni sehemu ya tatu. Tulipoishia ilikuwa ni siku moja wife amerudi nyumbani, akiwa bafuni, simu iliita, jina limeseviwa Rose Twin. Nikajua labda ni rafiki yake, sikupokea. Simu ikaita tena, nikasema nipokee nimwambie yupo kuoga. Nilichosikia kwenye simu kikanipa wazimu. Tuendelee. Ili nimepokea niweke sikioni, nasikia sauti ya kiume, "Oya, huyo boya yupo nini? Mbona upokei simu mpenzi wangu?" Nilishikwa na butwaa, nikakata simu. Wife naye alikuwa anatoka bafuni, ikabidi simu nirudishe pale pale kwenye kiti. Muda huo nilishikwa na hasira, nilitamani nimmeze mzima mzima. Nikawaza kasichana kadogo kale kataishije hali hata miezi 5 hakajafunga. Nikawa mpole huku nikitafakari nini nifanye. Usiku tupo kitandani tumelala, nilishtuka nikaona wife kashika simu. Nikigeuka anailalia kuficha mwanga, then anajifanya kalala. Nikizuga na koroma, anaichukua simu anaendelea kuitumia. Ikabidi niulize, kwani unachati na nani? Mbona unaficha simu yako ukiona nageuka? Akanambia, sikutaka mwanga ukupige machoni mme wangu, nilikuwa Insta nafuatilia umbea tu. Basi vile tunaongea tukawa tumemshtua mtoto, akaanza kulia, ikabidi ampe ziwa wadogo anyonye. Kwa bahati nzuri au mbaya, wakabebwa na usingizi wote wakalala. Muda huo mi nawaza huyu malaya anachati na nani? Au ndio anachati na Rose Twin? Jamani, kama una moyo mdogo usithubutu kupekua simu ya mpenzi wako. Kama unajijua uwezi kuachana naye kwa wakati huo, usipekue simu yake, omba hata password abadilishe, usiijue kabisa. Nilikuta SMS mpya tano, ila inaonekana walikuwa wanachati kisha SMS anafuta, ila zile tano nilizoziona ndo zilinichanganya zaidi. SMS mbili ilikuwa za mjomba na alikuwa anamtaka mtoto wake, yani kichanga changu, anadai ni chake, na anasema tutaficha hadi lini? Kwa nini tusimchane tu huyo boya ajue mi namtaka mwanangu? Nilistuka na kuzisoma zile teksti mara mbili mbili, huku mapigo ya moyo yalikuwa spidi, na ghafla nilichemka na kushikwa na hasira sana. Nikajikaza nisome SMS tatu, zilikuwa ni za Rose Twin, naye anadai mtoto ni wake kama mjomba tu. Nilihisi kizunguzungu kwa muda ule. Nadhani leo sehemu ya tatu tuishie hapa, alafu kesho tutaendelea tena na sehemu ya nne. Naomba usubscribe hapo chini, lakini pia ulike, ucomment na ushare kwa watu wengine ili wasipitwe na barua hii. Mimi naitwa Gami D.